Leo nimekuona umepita na walako kuingia humu ndani.
Naam mama. Mama ni kweli lakini ilikuwa ghafla sasa sijui ningefanyaje.
Mambo kuna kashtukiza, mimi sitaki. Sitaki. Nimekwambia ukamtoa walako, sitaki kuingia naye humu ndani.
Mama, yule alikuja mimi hata taarifa hakunipa na wao kwa hupo kipindi anakuja.
Eh? Eh? Unatafuta kuja mimi nitengwe? Eh, kwanza yule Muislamu. Eh, yeye itakuwaje Muislamu je ukae naye humu ndani? Na wakati sisi tunatujua mambo ya kanisani itakuja kuwaje? Eh? Eh, afu kumbuka kama unataka kwenda chuo. Au kumbuki? Sasa ninachokwambia, kama hujui cha kufanya, kamchukua wala yako katafute pa kuishi naye.
Mama usifanye hivyo. Sasa mama mimi nitampeleka wapi mtoto wa watu mama?
Ah ah.
Nitampeleka wapi mimi sasa huyo? Au unaniongeza matatizo tu mwanao, eh? Moja mama lazima ujifikirie mimi nitampeleka wapi mtoto wa watu? Nitampeleka wapi mama?
Sijui. Wewe katafuta pa kuishi naye, sio humu ndani. Usitafute mimi wana kanisa wenzako wakanitenga kwa sababu ya kwako wewe. Yule Muislamu tafuta kulogwa bure kaka.
Hamna mama, hizo ni imani tu kuroga.
Eh? Ah? Sasa nisikilize mimi kauli yangu moja tu. Nimesema kamchukua wala yako katafute pa kumpeleka. Humu ndani sitaki kumuona. Usitafute nikatengwa bure na wanaja kanisani wenzangu.
Kwenye safari ya mapenzi nimeona vitu vya kutisha, vikafanya nikakata tamaa na kujuta kupenda. Waliulaghai moyo wangu, nikafanya kazi ya kanisa, nikaapa sitakuja penda sababu ya kutendwa. Unanifanya zumbukuku ukinitouch, ukinigusaga na huku, give me that, kukuchiti sisubutu. Hawajui tu, hawajui, hawajui tu, hawajui jinsi unavyonipetipeti, hawajui tu, hawajui hata wakisema utetemeki, hawajui tu, ndege wanaofanana ndo wanaruka pamoja.
Ah. Ila kwa kweli mke wangu,
Tulivyoshiba miaka buko tangoja sana.
kusema kweli na mwenyewe najua mimi nakupenda.
Together jua linapochomoza,
Najua nakupenda pia.
Yaani nakupenda mpaka basi. Na katika wanawake mimi naona sema miongoni mwa wanaume ambao wamepata mke bora
maisha yangu bila wewe yanakuwa hayana maana.
mimi wa kwanza
Nachotaka mapenzi unitunzie,
Na mimi pia mume nimepata.
kabisa.
unipe yote usinipimie, yajaye moyoni unimiminie, uwe kiboko yangu mie, watanizika ukiniacha,
Yaani najisifu nimepata mke bora. Mengine siwezi kusema, inawezekana ya ndani sana, nitakwambia baadaye. Watu wasije kupita hapa wakasikia, lakini najisifu katika hilo.
and I swear.
Yaani mke nimepata. I love you so much.
I love you too. Useme lingine.
Sema nini mpenzi wangu? Kiuhalisia kweli tumekuja kuanza maisha yetu mapya. Lakini sikukwambia hichi kitu. Huyu mama ni mkarimu wa ajabu sana.
Tena sana.
Vibaya mno. Hivyo unajua huyu mama hajapokea kodi yangu mimi hata shilingi 10.
Kwa hiyo kodi hajachukua.
Shilingi 10.
Oh. Ila unajua nini yule mama anaonekana mchesi sana.
Alafu mkarimu.
Tena sana.
Siku ya kwanza nakuja namuelezea matatizo yangu. Aliniambia kabisa, Mateo, kwa jinsi ambavyo umeniambia, anzeni maisha. Baadaye mambo yako yatakapokaa vizuri, basi nitakuona tu. Tutaanza kukubaliana kulipana nini kodi. Nilimshukuru Mungu. Nikasema kweli Mungu yupo pamoja nami.
Sasa mume wangu, tutakuja kuanza maisha mapya. Unafanya swala la kazi.
Ni kweli kazi ni changamoto. Maana hatuwezi kuishi bila kazi. Lakini sasa mimi nawaza kwa Bagamoyo hii nitafanya kazi gani? Yaani nachanganyikiwa. Eh?
Jamaa wangu nini, mimi nishapata wazo. Bora tu uende ukavue.
Mimi tangu kuzaliwa mpaka unafikia umri huu sijawahi kufanya hizo kazi.
Oh.
Naogopa maji vibaya mno.
Sasa unavyofikiria kwa hapa Bagamoyo utafanya kazi gani?
Sasa kuvua.
Yeah.
Hivyo unanitakia mema kweli wewe?
Nakupenda ndio maana nakwambia uende ukavue.
Maana mimi nasikiaga tu huko kuna watu baharini wanapotea huko.
Hamna mume wangu, mimi nakupenda. Sasa kama
Au nataka mimi nikapotelee huko aje kukulisi mwingine?
hamna. Mimi nakupenda ndio maana nakwambia. Ningekuwa siku moja ningekwambia ukaibe.
Ah.
Basi samaki sawi. Uende ukavue tupate riziki. Sio utaishi hadi lini?
Kuvua, kuvua.
Hongereni na wajukuu wangu kwa nyumbani.
Nashukuru mama.
Vipi babu yupo?
Babu hayupo, ametoka. Katoka mama, mimi nimeamka asubuhi sijamkuta.
Ameenda wapi?
Sasa sijui maana alivyotoka taja ni yale. Ila bibi, sasa tunashukuru bwana kwa msaada wako. Tunashukuru sana bibi yangu.
Asante sana.
Sawa sawa bibi, msaada sio kwetu sisi tu, binadamu wote. Kama binadamu wengine unatakiwa umsaidie kama ulivyosaidia sisi.
Asante.
Nashukuru sana bibi kwa msaada wako.
Ile nyumba yenu nyinyi kaeni, msiwe na wasi. Leo mmekaa nyinyi, kesho wanakuja wengine, wengine watakuja kukaa. Hilo nashukuru sana wanangu, wajukuu zangu.
Sawa bibi.
Nulati. Nulati mke wangu.
Haya, asante sana.
Nulati.
Hazina shida.
Nulati mke wangu.
Nipo huku.
Njoo basi.
Bibi, ngoja nikamsaidie.
Haya, kamsikize basi.
Ah.
Vipi mke wangu?
Safi mume wangu, vipi?
Safi, kwema.
Kwema.
Vipi, ulikuwa kwa bibi kule?
Nilikuwa kwa bibi kule.
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Eh.
Vipi mume wangu, mbona umetoka bila kuniaga?
Ah, sasa unajua tena mimi nimeona kwa sababu asubuhi nimekuacha umelala. Na sasa nifanyaje mama?
Cha kuniaga?
Mwana nikutoa umelala na wakaenda kusumbua na mimi nikaondoka tu.
Sawa, kijaribika vitu.
Eh. Sema nini mke wangu?
Eh.
Leo bichi nimekutana na jamaa fulani hivi, amenishauri kitu kizuri sana. Unaona? Kaniambiaje? Mateo, mimi ninavyoona wewe ukisema saizi uvuvi na kwanza ndo naanza mpaka uje kupata uzoefu utachelewa. Wewe kazi yako huwa unachukua samaki, huwa unatembeza mtaani, mimi na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo nikasema okay, nitaongea na wife, yeye anaonaje katika hili, maana ndo tulishauriana naye.
Wewe tena uza samaki?
Eh.
Sawa bibi.
Au eh, ndio hivyo.
Kakushauri kitu kizuri. Hakijaribika kitu.
Uongo bwana. Eh, basi fresh ndio hivyo.
Wazo zuri pia.
Eti. Basi poa, niwekee basi maji nyingi.
Sawa.
Ah.
Ah.
Mama, karibu sana.
Asante baba mchungaji.
Habari za nyumbani lakini?
Nyumbani nzuri, sijui za kwako baba mchungaji.
Tunamshukuru Mungu. Karibu sana.
Haya baba mchungaji.
Ndio.
Baba mchungaji, mimi leo nilikuwa nimekuja kwa sababu ya zile changamoto za Mateo.
Ndio. Ndio. Mm.
Mateo kaletea mwanamke nyumbani.
Mm.
Kaambia anataka kumuoa mchumba wake, lakini sema mchumba mwenyewe ni Muislamu.
Ndio. Ndio.
Na sisi baba mchungaji nakujua, lakini katuletea mchumba wa Kiislamu.
Sasa mama, kuna jambo moja. Kuna watu walipatwa kama ya kwako, wao wakaenda mahala fulani, lakini Mungu alisema nao akasema kwamba kwa sababu hamjui Mungu wa mbinguni ndio maana mmeenda kuongea na miungu ya Beelzebuli, lakini wewe umefanya la maana kwa sababu hujamtafuta mtaalamu yoyote. Umejua kwamba Mungu ndiye mtaalamu, na yeye anasema kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani gumu ambalo mimi siliwezi? Ni hapana. Kwa hiyo amini kwamba hata Mungu wetu tunayemwamini, tunayemwabudu anaweza, lakini pia ana uwezo wa kumfanya Mateo arudi katika hali ya kawaida, aweze kusikia kama alivyokuwa anasikia mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakachokifanya sasa, kwa sababu unahisi kama kuna kitu, kama kuna nguvu za giza, kuna nini, yataisha. Maana Yesu alishushwa ili aharibu kazi zote za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakaloenda kufanya sasa, ili Mathayo tumuone, tufurahi naye kama zamani, ni kwenda kuvunja. Yawezekana kuna nguvu ambazo zimemvamia. Tuko sawa mama? Basi hebu simama kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya mwanae Mateo. Mungu, tunamweka mikononi mwako. Mungu, tunaharibu kila nguvu iliyosimama kinyume katikati yake. Mungu, tunaenda kuvunja kwa jina la Yesu Kristo kila nguvu iliyosimama kinyume ikashindwe. Tunaomba na kuamini. Amen.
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 Asante baba mchungaji.